Nikakutana na mama yuko kwenye kikundi cha JAI, unaona, nikalala pale.
Eh,
Sasa ule usiku sasa likawa linatoa damu nyingi na wino.
mm,
Nikampigia huyo dada nilotoka naye Tanga kwenda Moshi, maana alienda msibani, ambaye yuko kwenye kikundi cha JAI.
ndio.
Nikamwambia, dada, afadhali ya jana kuliko ya leo.
Mm.
Akauliza kwa nini? Nikamwambia da, yani jicho linatoa damu kishenzi,
Kila siku zikienda linazidi kubadilika.
halafu linatoa na wino.
Ndio.
Akasema basi mwite huyo dada ulipofikia hapo ili akupe nini paracetamol umeze.
Mm.
Nikamwambia haya, nishamwambia lakini sijamwambia.
Ndio.
Nilisema ngoja tu nilale kwa sababu mtu amechoka saa hizi, unamwamsha saa 4 hii itakuwa ni usumbufu. Ndio nikalala hivyo hivyo asubuhi ndio nikaenda wapi?
Mm.
Hospitalini.
Kwa sasa hivi jicho ambalo unatumia silo lile halisi.
Ni ile natumia jicho ile hapa, yaani hili lipo tu kama bondi, lakini halioni si chochote.
Mm.
Usiku mimi natoa na alifuta na alitunza na alitoa kabisa.
Unalitoa kabisa.
Au nikuonyeshe?
Mm. Ah.
Utakuwa jasiri. Unatakiwa kufanya kitu ufanye na vitendo, au sio sawa?
Inatosha kutusimulia.
Hebu mshike huyu mtoto.
Ah, inatosha.
Amna.
Inatosha kutusimulia.
Unatakiwa ufanye kitu na kitendo.
Inatosha.
Mchukue mtoto, we angalia pembeni.
Tatizo mtazamaji wetu ambaye anatuangalia sasa hivi inawezekana hawezi kukiona hicho kitendo cha ujasiri ambacho utaweza kukifanya hapa.
Ufanye nini? Anatakiwa awe jasiri kama mimi nilivyokuwa jasiri. Mbona nimetoka nyumbani peke yangu? Anatakiwa awe jasiri.
Inatosha na
Hapana, angalieni pembeni. Bwana, mimi nataka na vitendo. Vipi wewe?
inatosha na tayari amesha.
Ushamboya basi.
Nikushukuru sana.
Haya.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia ni mama huyo ambaye ametuelezea mkasa wake jinsi ulivyomkuta yeye mwenyewe binafsi mara baada ya kuugua na jicho na hali ya uzito na machungu ambayo amepitia huko katika jamii hadi kukutana na taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu JAI na kumpatia msaada. Sasa hivi jicho limeimarika, lakini leo hii pia yupo tena katika kambi hii ya matibabu ambayo imeandaliwa na taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu JAI kwa kushirikiana na Amana Benki, ambapo leo amemleta mwanawe anasumbuliwa na ugonjwa, na awali huko aliambiwa atoe jumla ya 500,000 ili mwanawe aweze kupata hiyo tiba, lakini leo amekuja na anatarajia kupata huduma hiyo bure. Kwa hiyo ambayo uko nyumbani, ni nafasi yako sasa hivi, kama unasumbuliwa na tatizo lolote lile, ni vyema ukaweza kufika hapa katika hospitali ya Vitongoji iliyopo Chake Chake Pemba au hospitali ya Kinyasini iliyopo wilaya ya Wete iliweza kujipatia huduma bora na bure ambazo zinatolewa na madaktari bingwa na bingwa bobezi kutoka hospitali mbalimbali za Tanzania. Nikushukuru sana, nikutakia kila la heri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.